Habari za biashara na uchumi ni kwamba Mamlaka Mapato Tanzania TRA katika mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na kampuni iliyopewa dhamana na TRA ya kukamata mali za wadaiwa sugu na wakwepa kodi ya Yono wamekamata magari zaidi ya 300 ambayo wahusika wake wanadaiwa kodi na serikali. Tupate taarifa kamili.
Magari hayo 300 ambayo yamehifadhiwa katika yadi iliyopo Chang'ombe na umeme TEMESA na Mbezi yanamilikiwa na watu binafsi, makampuni pamoja na mashirika, ambapo wahusika watakaposhindwa kulipa katika kipindi cha siku 14 watalazimika kuyapiga mnada. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa magari hayo, Bi Scholastica Kevela ambaye kampuni yake ya Yono iliendesha kamata kamata hiyo amesema katika kipindi cha mwezi mmoja magari 14,000 yalikamatwa, ambapo baadhi yao yametii kulipa kodi ya serikali na kuachiwa.
Na hapa unavyoona tumeshakamata magari kwa muda mchache, karibu magari 14,000, karibu 15,000. 15,000. Lakini kwa sasa wale ambao wametoa, mimi nawapa hongera na kulipa kodi. Lakini mkononi mwangu mpaka sasa nina magari zaidi ya 300. Watu hawajaja kukomboa magari yao. Sijui wanasubiri nini. Hakuna namna ya kukwepa zaidi ya kulipa kodi.
Aidha, kamata kamata hiyo ya wakwepa ushuru na kodi iliwakumba pia wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali wanaouza bidhaa bila kutumia mashine EFD pamoja na wateja wao, ambapo shehena za bidhaa zikiwemo matairi, vitenge, marumaru na television pamoja na ndoo za rangi zimekamatwa na kutoa wito kwa wananchi kutii agizo la Rais Dr. Magufuli na kwa kutoa risiti au kudai risiti pindi wanapouza au kununua bidhaa.
Hawa ndo wamekumbwa na mkumbo huo. Godown ni kubwa sana na vitu ni vingi sana. Ni wasihi wa Tanzania walipe kodi bila shuruti, kwa sababu itafika mwisho itaonekana kama ni unyanyasaji, lakini kiukweli lazima Mtanzania yeyote sasa hivi apate elimu ya kodi. Kama unafanya biashara, pata elimu ya kodi. Mwananchi wa kawaida, pata elimu ya kodi. Bila kuwa na elimu ya kodi utapata shida.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.